Ruto ameharibu uchumi wa nchi. Huyu bwana hapa ambaye amekaa hapa, huyu alikuwa bosi wangu kazini huyu. Huyu jamaa alikuwa bosi wangu kazini. Huyu ambaye ameshika simu huyu. Huyu alikuwa bosi wangu. Ah, ngoja ngoja. Huyu alikuwa bosi wangu. Habari zenu tena.
Order, order, order.
Mr. Speaker, nimeona mjadala umekuwa moto moto sana. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Hii Kenya mali tumefikia sasa hii. Let be realistic na tusidanganyane hapa tu tunafurahishana hapa. Ato watu wa Eastern wanafura hapa, oh watu wa Nyanza wanafura hapa, oh mtu wa mlima hapa anafurafura hapa. Ah ah. Ndugu zangu, let be realistic. Ruto cannot win in any free fair contest whatsoever. Ruto ameharibu uchumi wa nchi. Huyu bwana hapa ambaye amekaa hapa, huyu alikuwa bosi wangu kazini huyu. Huyu jamaa alikuwa bosi wangu kazini. Huyu ambaye ameshika simu huyu. Huyu alikuwa bosi wangu. Ah, ngoja ngoja. Huyu alikuwa bosi wangu. Wasikia? Huyu alikuwa bosi wangu kazini. Mimi na yeye tuko wapi? Tuko kijiweni. Tuko kijiweni. How many people sasa tunapozungumza hapa? Watu wangapi sasa hivi ambao wako na payslip? They cannot, hawezi somesha watoto, hawezi peleka watoto hospitalini. How many people in Kenya today? Tusidanganyane hapa ati oh, si Ruto, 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 Ruto. Wacha nikwambie kitu kimoja ndugu zangu. Ruto amekosa kura za mfanyikazi wa Kenya. Anybody who ako kwa payslip haizi peana kura kwa Ruto. That's true. Alafu kitu nyingine ambalo tusidanganyane, Ruto amemess the economy ya nchi. How many people sasa wako redundant ambao hawana kazi hapa ambao walikuwa kwa payslip? Watu wangapi ambao mnawajua hapa hapa mtaani hapa? Millions of billions of people wanahangaika hapa. Lakini kuna kitu kimoja lazima tukubaliane hapa. Kalonzo is the best leader to take Kenya mbele sahi. Kalonzo is the best leader kusaidia Kenya kwa sasa. Lakini kitu ambaye inaweza angusha Kalonzo ni moja tu. Unasikia? Sasa hii watu wa Nyanza wanadanganywa. Wewe wataka kuniambia nini? Mimi si ni Mjaluo. Niko jobless. Wataka kuniambia uzuri wa Ruto ni nini? Wataka kuniambia uzuri wa Ruto ni nini? Wasikia? If Ruto want to win this election, he must revamp the economy of the country. Lazima afufue uchumi wa nchi. Lakini ikiwa mambo yataendelea hivi, watu kusimamishwa kazi, watu kufutwa, watu kutembea tembea hapo, mtu alikuwa kwa payslip. Jana uliona FKE walisema nini? Federation of Kenya Employer walisema nini? Wasikia? Federation of Kenya Employer walisema kampuni 54 wameshatoa notice of redundancy, kando na wale ambao tayari wako nje, kando na sisi ambao tuko nje, 54 companies wameshatoa notice redundancy, ambapo kuna roughly 5000 wanaenda kukaa nje. Hizo ni familia 5,000. Hapa hii PZ hapa ilifuta watu wangapi? We. Hii PZ hapa ilifuta watu wangapi? Ndugu zangu, acha nikwambie, Kalonzo Musyoka anaweza shinda Ruto mapema saa 11. Ruto ameenda nyumbani. Ikiwa hata sikiza, ikiwa atajipanga vizuri, in fact wacha nikwambie tu kweli, wachana na kina Matiang'i wale ni wasting of time. Wale ni wasting of time. Let us talk about somebody ambaye ako na experience ya management. Yule mwingine hata ni kusumbua watu akili tu hapa. Lakini Kalonzo is the cure of the country as per now. Mimi nimaliza point.
Sasa hii tumesema Gachagua atapatiwa kazi, hata kazi ya mkono. Kwa hiyo Gachagua anatengeneza chama yake. Hii chama tutashirikiana na chama gani hivi sasa hii kulingana na Na maisha hii tunaenda sasa hivi. Sasa jua Gachagua tutaingia chama gani tushirikiane naye. Hiyo tu ndio lengo langu. Kama Ruto one term must go.